All right, speaking of ukipigwa 500 umepigwa Jirongo, the life of Cyrus Jirongo paints a picture of a politician who survived Kenya's political arena for decades while simultaneously standing out as a flamboyant, wealthy businessman. To his allies, he was a boundlessly generous man to a fault. To many who experienced KANU's era of power as it came to an end, he was a symbol of some of the most grave shortcomings of the Moi regime. Melita Oletenges revisits the life and times of Cyrus Jirongo, tracing his rise, his political fall, and memories of YK92.
Cyrus Shakalaka Kwa Jirongo rose rapidly through Kenya's political ranks in 1992, emerging as the youthful force behind KANU's formidable lobby group, Youth for KANU, YK92. The movement's mission was clear: mobilize the youth vote to secure victory for Kenya's second president, Daniel Toroitich Arap Moi.
He was looking for able men, young people and girls, young men and girls who would campaign for the late President Moi at that time. I happened to be one of them, whose father was not even known.
He was so bold. I mean, he could approach President Moi and said, "There we are not getting anything, Mzee, so don't worry about it. Let us go elsewhere."
Alongside fellow youthful power brokers such as Sam Nyamweya, Patrick Musumba, Gerald Bomet, Mika Kigen and William Ruto, Jirongo was tasked with delivering Moi's victory in the 1992 elections. In the thick of this political battle, Jirongo became the custodian of vast campaign resources, cash that reportedly moved with him, even in his own car.
Cyrus is the one who brought in the element of people understanding that politics is also business.
And he said, "Look, I have some support that I'm going to give you." And he gave me 500,000 shillings. I have a feeling that Wafula Obuke got more.
The newly introduced 500 shilling note, released by the central bank at the time, quickly earned a nickname, Jirongo. The reason was simple. Jirongo was widely known for distributing the note generously to politicians and voters during the campaign period. Wads of cash in an economy that was almost failing at the time.
Campaign money. It was a machinery for Moi's re-election. It was so difficult for Moi to win an election without using money. So they printed the 500 shilling note, and the first person to circulate that money in Kenya was Cyrus Jirongo.
Partly through his political machinery, Moi won the 1992 and 1997 elections. However, Jirongo's political fortunes shifted in 2003 when he resigned from KANU after losing the Lugari parliamentary seat to Dr. Enoch Kibunguchy.
I'm aware they did form a UDM together with the president and Kirwa. They formed the UDM as a party. And Ruto left it when he joined President Moi.
Jirongo's once close relationship with President William Ruto later drifted, with political rivalry between the former allies spilling into the public domain.
Brother William Ruto, twende kazi, kotini tukutane. I'm not bothered.
Kasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Despite the public tension, close associates insist the fallout was purely political and that the two reconciled before Jirongo's death.
And we still consider him chairman up to now. So even the current president has no problem. He knows this is his chairman.
Jirongo has confessed to me when we are having our uji in the evening that, oh, yesterday the boss called me and I was with him. We discussed ABCD.
Jirongo is widely remembered for his extraordinary generosity, often giving away sums of money and walking away with nothing. At one point, Jirongo publicly declared bankruptcy and faced numerous debt-related court cases. Yet his allies maintain that he was a shrewd businessman, one who understood how to make money, even if he never held on to it. Melita Oletenges, Citizen TV.
Nasema kifo hakina huruma na kikija hakibishi hodi. Tunaanza na gula tanzia.
Risala za rambirambi zinazidi kutolewa kwa familia ya waziri wa zamani ambaye pia alikuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Jirongo alifariki papo hapo gari lake lilipogongana ana kwa ana na basi kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru. Rais William Ruto ni kati ya waliotuma salamu za pole kwa Jirongo ambaye anakumbukwa kuwa mwenyekiti wa kundi la vijana la Youth for KANU 92 ambalo lilimregesha afisini rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Taarifa hii imeandaliwa na Ashley Ateno na kutiwa sauti nami Pacha Mkuu. Ni taarifa inayoleta majonzi kwa wengi baada ya aliyekuwa mbunge wa zamani wa Lugari na kiongozi wa chama cha UDP Cyrus Jirongo kufariki barabarani saa za majogoo huko Karai. Ajali hiyo ilitokea asubuhi ya kuamkia leo katika barabara kuu ya Naivasha Nakuru karibu na eneo la Karai. Dereva wa basi hilo Tyrus Kamau Githinji alielezea tukio hilo.
Mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari brake na kulikuwa kumenyesha.
Mwili wake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi, na hapa jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali walijumuika kumwomboleza.
Cyrus was a family man, a man who was a friend to many, many, many people. Somebody with an open heart, a man with a very big heart, a man who would forgive those who had crossed his line.
Cyrus did so much for this country. There has been nobody in this country who has ever been thought of at time of crucial. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus.
Aidha, katika eneo bunge la Lugari, familia na marafiki wanamlilia shujaa wa jamii yao.
Mwenzetu akakuja kutupishia dirisha akilia, akiwa ni Hana Jirongo. Nikafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, akasema Cyrus amepata accident.
Ni vigumu sana sisi kukubali kwamba hii imefanyika, lakini hali ilivyo ni kwamba itabidi tujipe moyo na tukubali kwamba Mheshimiwa Jirongo ametuacha.
Rais William Ruto amemtaja Jirongo kama rafiki yake na kiongozi aliyejitolea kwa jino na ukucha kufanikisha malengo yake kibiashara, siasa na kimaisha. Uchunguzi wa kifo hicho unaendelea kufanywa huku maswali yakiibuka kuhusu jinsi alivyofariki mwanasiasa huyo ambaye alikuwa na nafasi muhimu katika siasa za magharibi mwa Kenya.
Leaders and residents from Kenya's western region, particularly Vihiga and Trans Nzoia counties, are mourning the death of veteran politician Cyrus Jirongo, a politician whose profile attracted both admiration and was divisive in equal measure. At his rural home in Vihiga County, those who knew him say his shoes will be difficult to fill, citing a lifetime devoted to uplifting Western Kenya. With that report is Willie Lusige.
Grief hangs heavy over Shamakhokho village in Vihiga County, the birthplace of the late Cyrus Khalakhakhwa Jirongo. Tears and disbelief fill the homestead following his sudden death on the night of Friday into Saturday at Karai along Nakuru-Nairobi Highway. Family members, friends and neighbors say the loss is devastating and unexpected. They describe Jirongo as a pillar of both family and community and a unifying force whose influence stretched across Western Kenya.
It's a shock actually to the family. We didn't expect this to happen right now because it's a festive season. We expected that we'll be together as a family because tunakwanga pia na family gatherings. He's been a leader not just to the country but also to the family.
Ni baba yetu, kila kitu huwa ni Cyrus. Tumehuzunika sana. Huu ni mti mkubwa sana umeanguka. Tunaomba tu maombi kama familia na Kenya nchi mzima.
Neighbors recall a man who never discriminated, who welcomed everyone equally, and who never turned away anyone seeking help.
I'm so saddened with my father's death. Ametufanyia mambo mengi kama familia.
Hata hatujui tutaanzia wapi.
Nimemjua kuanzia nikiwa mdogo kama mtu wa watu, mtu ambaye ako karibu na watu.
Political leaders streamed to his Trans Nzoia home to mourn with the family, describing Jirongo as a rare leader whose generosity defined his politics and his life.
Tumeshtuka sana na kifo cha ghafla cha rafiki yetu ambaye tulimpenda sana, na alikuwa mtu mkarimu sana. Kila mtu aliyemjua Jirongo anajua kama kuna mtu alikuwa mkarimu dunia hii alikuwa ni Cyrus Jirongo.
As tributes continue, leaders recall his youthful days and his unmistakably bond with the region.
Hapo mbeleni hatukuwa na shilingi 500 katika taifa letu. Lakini wakati hizi pesa zilikuja early 90s, wengi walijua hiyo pesa ilikuwa ya Jirongo. Ilikuwa ukipigwa 500 umepigwa Jirongo.
Willy Lusige, Citizen TV.
Tusalie katika taarifa hiyo hiyo ya tanzia Jirongo ni kwamba Cyrus Jirongo amefariki akiwa na miaka 64, ila alikuwa maarufu mno alipokuwa mwenyekiti wa vuguvugu la vijana wa KANU maarufu kama Youth for KANU 92. Wakati mwingine noti ya shilingi 500 iliitwa Jirongo kwa misingi kwamba alikuwa na fedha chungu nzima. Amewahi kugombea urais mwaka 2017 bila mafanikio na ugavana wa Kakamega mwaka 2022. Vilevile aliwahi kuwa mbunge wa Lugari na ndiye kiongozi wa chama cha UDP. Mhariri Paul Nabiswa ana historia fupi ya Cyrus Shakhalaga kwa Jirongo, kwa jina jingine CJ.
Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa.
Akiwa ndani na nje ya bunge alikuwa mstari wa mbele kuitetea jamii ya Waluhya. Alikuwa mkarimu katika siku za uhai wake.
Na hamsini, thank you very much. Na 100, asante sana.
Makofi kwa mzee. Tena.
Na alikuwa mtu aliyekuwa na mlima wa fedha na hata noti za shilingi 500 zikatajwa kwa jina lake. Cyrus Jirongo ambaye alizaliwa mwaka 1961 na kumbukwa kuwa katika kundi la vijana maarufu kama Youth for KANU 92 ambalo jukumu lake kubwa lilikuwa kumrejesha mamlakani Rais Daniel Toroitich arap Moi, na wakafaulu kufanya hivyo kwa mbinu nyingi zinazotajwa na wakosoaji wao kuwa za kijanja. Mwaka 1997 alipata tiketi ya KANU baada ya kumshinda aliyekuwa mbunge wa Lugari Apili Wawire.
Okay.
Alipoingia bungeni alijiunga na kundi la wabunge 6 wa KANU waliokuwa waasi ambao walijumuisha Kipruto Arap Kirwa, Kipkalya Kones, Joseph Kimkun wa Mlima Elgon na William Ruto wa Eldoret Kaskazini ambao walikuwa chini ya Jirongo kwa Youth for KANU 92 na John Sambu wa Nandi.
Mheshimiwa Kimkun, tafadhali.
Rais Moi alipoona hali imeenda tenge akawapa vyeo kama Ruto kuwa waziri msaidizi na Jirongo kuwa waziri mwaka 2001.
Magharibi nampendekeza Bwana Jarvis Kase awe Secretary ya Environment.
Jirongo alitaka kuwa mmoja wa manaibu mwenyekiti wa chama cha KANU mwaka 2002, kiti kilichokuwa kimetengewa Musalia Mudavadi, japo KANU iliingilia kati.
Hata Rais Moi nikimuomba kura yake kwa sababu yeye ni delegate, nitamwambia mimi nitakupatia hii, wewe kuwa chairman.
Katika siasa za mwaka 2002 alisalia KANU na kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kugombea urais na akapoteza kiti chake cha eneo bunge la Lugari kwa Enoch Kibunguchy wa Ford Kenya.
Wananchi wa mkoa wa Western Province kura iliyopita walituelekeza wakatuambia, nyinyi mmekuwa na vichwa ngumu, sisi tunataka muende njia hii.
Mwaka 2007 alimshinda Kibunguchy na kurejea bungeni kwa ridhaa ya watu wa Lugari hadi mwaka 2013. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 aligombea useneta wa Kakamega na akashindwa na Daktari Boni Khalwale. Katika kipindi hiki aliendelea kuwa mkosoaji wa rafiki yake wa zamani waliobeba mikoba Youth for KANU 92 William Ruto aliondokea kuwa naibu rais kisha rais wa Kenya baadaye.
Na hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais.
Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuja tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 alikuwa katika muungano wa OKA ambao uliungana na wenzao na kuunga mkono Azimio. Aligombea ugavana wa Kakamega na akashindwa. Amekata roho ghafla, ila jina lake lilikuwa bado linatajwa katika siasa za mwaka 2027. Paul Nabiswa, NTV.
Na asante sana Nabiswa na mosi zile za mwenda zake Cyrus Jirongo. Tunasema Mola ailaze roho yake pahali pema palipo na wema.